Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Joseph Roman Selasini. Mimi nilikuwa mbunge wa Rombo kuanzia mwaka 2010 hadi 2020 kwa vipindi viwili. Na kwa sasa hivi mimi ni mwanachama wa NCCR Mageuzi, mjumbe wa halmashauri kuu, kamati kuu na vile vile ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Msiba wa ndugu Agustino Lyatonga Mrema ni mkubwa sana, kubwa sana kwa siasa za nchi yetu, hususan siasa za upinzani. Nimebahatika kufanya kazi na Mheshimiwa Mrema. Mwaka 95 alivyojiunga na NCCR Mageuzi akitokea CCM, mimi niliteuliwa na katibu mkuu wakati huo wa NCCR Mageuzi, ndugu Mabere Nyaucho Marando kuwa msaidizi wake. Kwa hiyo kazi yote aliyofanya ya kampeni mwaka 95 mimi nilikuwa na shirikiana naye kama msaidizi wake, tukishauriana nini kifanyike, nini kisifanyike, lakini nini kisemwe na nini kisisemwe. Marehemu ni mwanasiasa wa pekee sana, na lazima niseme wazi, sidhani kama katika upinzani tumekwisha kupata mwanasiasa mwenye uwezo wa kuvuta hisia za watu wake kama Agustino Mrema. Ni mwanasiasa aliyependwa sana miaka hiyo ya 95 kabla NCCR hatujaingia kwenye mgogoro, yani hakukuwa na mwanasiasa wa kumfananisha naye. Na ushahidi tu ni kwamba baada ya uchaguzi mkuu, baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu, ulipotokea uchaguzi wa marudio pale Temeke. Unajua Temeke ni jimbo ambalo kipindi hicho lilikuwa na wenyeji wengi sana, lakini tulimsimamisha pale marehemu na watu wengi walishangaa sana. NCCR ina riski nini? Kwa sababu mwenyekiti wa chama akishindwa ni chama kimeshindwa. Lakini sisi tukasema no, ataweza, kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeona uwezo wake, tumeona kipaji chake na mvuto wake kwa watu. Tulimsimamisha pale na alishinda. Na kila mtu akashangaa. Kwa Temeke kila mtu akashangaa. Yaani ingekuwa Ubungo au Kawe ungeweza kusema kwa sababu kuna mchanganyiko wa watu makabila mbalimbali na hivi, lakini Temeke watu walishangaa. Kwa hiyo alikuwa na kipaji cha pekee. Agustino Lyatonga Mrema amefundisha watu wengi sana siasa, hasa walio katika kambi ya upinzani, na tunamshukuru. Na katika uongozi wake unakumbuka kampeni zake zile ziliibua majabali ya siasa ambayo hadi tunavyoongea hivi hatujawahi kufuta rekodi yake. Unakumbuka kambi ya upinzani ndani ya bunge, kambi ya upinzani bungeni mwaka 95 haijasahaulika. Kina Mabere Nyaucho Marando, kina Masumbuko Lamwai, kina Ndimara Isaya Tegambwage, kina Paulo Ndobo, hatuwezi kuwasahau. Mwaka 96 lile bunge lile Marando na Lamwai walilipeleka, yani walijenga hoja, wabunge wakapa mara mbili. Sio kama mtakumbuka, pengine miongoni mwenu mlikuwa bado vijana, lakini wabunge waliapishwa. Baada ya kuapishwa walisimama kina Marando na Lamwai wakasema hivi ni viapo batili, na wakajenga hoja kwa nini ni kiapo batili. Chenge kama mwanasheria mkuu wa serikali akaridhika. Kwa wale wote walikuwa wameapa wakaapa upya. Lakini kuna kitu kingine chini ya uongozi wa Mrema kama mwenyekiti kilichofanyika ndani ya NCCR Mageuzi. Sasa hivi mnaona sasa hivi hizi fedha zetu hazina tena sura ya viongozi wote. Yaani Zamani ilikuwa rais akichaguliwa sura yake iko kwenye noti. Sasa hivi hamna, kuna wanyama. Ile ni hoja iliyojengwa na mbunge wa NCCR Paulo Ndobo wa Musoma Vijijini. Sheria ikarekebishwa. Ndio hiyo iko mpaka sasa hivi. Sasa kuna vijana wakati mwingine wanasema hasa mageuzi mmefanya nini? Yako mambo tuliofanya. Sasa unaona lile bunge, yani wale wapinzani wakati huo, chama kile chini ya Mrema, hoja zilikuwa zinajengwa, na mnajua, lazima niwaambie, wabunge hawaibuki tu kutoka wanakokaa na kupeleka hoja bungeni. Yaani baadhi ya hoja lazima zipite kwenye chama. Kwa hiyo alisimamia chama ambacho kiliweza kuisimamia serikali vizuri kupitia wabunge wake. Niseme nini? Wote tunasikitika kwa sababu hata katika uzee wake wengine tuliweza kumkimbilia. Mimi niseme wazi tu kwamba karibu kila wiki alikuwa ananipigia simu tunaongea. Na mara ya mwisho kuongea naye ni tarehe 14 ya mwezi huu. Alikuwa anamueleza mke wake, mpigie mwanangu, pigie kijana wangu Selasini tuongee. Kwa hiyo tunaongea mambo mengi sana. Sasa hivi mnajua sisi chama chetu kuna kamgogoro kanaendelea, ananishauri angalia, tulipata tena mgogoro mwingine, msije mkafanya hivi, msije mkafanya hivi. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye alikuwa tayari kwa ushauri, alikuwa tayari kuridhisha kile alichokuwa nacho kwa watu wengine. Sasa tunafanya nini kama binadamu, kama Wakristo, kama waombolezaji? Tunajua kifo ni kivuli chetu, tunatembea nacho. Ndio maana hata wenzetu Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kila nafsi itaonja mauti. Sasa wajibu wetu sio kuinamisha vichwa vyetu chini kwa masikitiko kama watu ambao hatuna matumaini. Wajibu wetu ni kuangalia yale mazuri aliyokuwa amefanya, mafundisho mazuri aliyokuwa ametupatia, alafu tusonge mbele kwa matumaini. Wajibu wetu mwingine kama waamini ni kuombea huruma ya Mungu roho yake, ili Mungu amsamehe na ampokee mbinguni, kwa sababu ndio tumaini letu sisi sote kwamba siku moja tutakufa, na cha msingi kama tukifa tuache alama. Mrema ameacha alama. Mimi kitu nachoweza kukuambia ni kwamba Nyerere ameacha alama, anakumbukwa, na Mrema atakumbukwa kwa aliyoyafanya. Na mimi nawaomba wanasiasa wote, sisi wengine wote tuache alama nzuri kwa nchi yetu, tukumbukwe vizuri, hata tukifa watoto wetu watulilie, na baadaye wengine wasome maandishi yetu mazuri kwa kazi tulizofanya. Na ndio hayo ambayo Mrema amefanya. Kwa hiyo tunamshukuru kwa yote na tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na kwa kazi zake alizofanya hapa.
Viongozi wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Mrema alikuwa ni jabali, mwalimu wa siasa. Pengine kwa vijana ambao wanachipukia sasa hivi, unaweza ukafafanua zaidi alikuwa mwalimu katika nyanja ipi?
Nimeshalisema hilo. Kuwa mwalimu haina maana kwamba alichukua ubao, kalamu na chaki akaandika. Kuwa mwalimu ni kwamba alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo vijana ambao walikuwa nyuma yake walikuwa wanajifunza kutoka kwake. Kijana ambaye alitaka kujifunza, alijifunza kutoka kwake. Nimekueleza kwa mfano, mimi binafsi, mimi nilikuwa msaidizi wake. Sasa nisingeweza kuwa msaidizi wake halafu nikashindwa kuwa mhamasishaji jukwaani. Ndio maana uwezo wangu wa kuhamasisha na kuomba kura na nini ulifanya nikawa mbunge, na wako wengine wa namna hiyo. Yaani sidhani nimesema kwamba wapo wanasiasa katika kambi ya upinzani ambao walikuwa karibu na Mrema wakaondoka watupu. Haiwezekani. Na unajua mtu akifa tunazungumza mazuri yake, hatumhukumu kwa mabaya yake. Na kwa sababu hiyo mimi sipendi kuzungumza yaliyotokea katika maisha yake ya siasa ambayo labda pengine watu wanayaona kama yalikuwa negative, yaliturudisha nyuma, kwa sababu hayupo na hawezi kujitetea. Unajua kuna mtafaruku ulitokea NCCR baada ya uchaguzi mwaka 97 ukaisha mwaka 2000. Sasa hivi ukizungumza ile, yani utaonekana kituko kwa sababu anayeweza kujibu upande wa pili hayupo. Ndio maana yani kwa watu ambao wana akili sawa sawa huwezi kumzungumzia marehemu negatively. Kwa nini? Kwa sababu hayupo na hawezi kujibu kwa sababu ni marehemu. Ndio, asante sana. Nashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.